Naam, hakika ni wakati mwingine wa saa mwingine tunakutana hapa kuangazia yale ya kimichezo, na hii ni sekeseke za kimichezo zinazokujia kupitia Bona TV. Mimi ni John Richard Marwa ambaye nakuletea taarifa hizi, niite Masa Pani kuokoa nguvu na muda ili tuweze kwenda sambamba. Miongoni mwa taarifa ambazo zimeshika vichwa vya habari sana hapa nchini Tanzania kuanzia usiku wa kuamkia leo ni kuhusiana na nyota wa kimataifa wa Kinyarwanda Haruna Hakizimana Fazili Niyonzima ambaye anakipiga kunako klabu ya mabingwa wa kihistoria ligi kuu Tanzania bara Yanga Sports Club. Na taarifa ambazo zilikuwa zimeenea ni kwamba mkali huyo ameweza kuongeza jiko la pili, kwa maana ya kuwa ameoa mke wa pili. Tunafahamu Haruna Niyonzima na mke wake ambaye ana familia na amezaa naye watoto kule nchini Rwanda na ambaye anaishi kule Kigali, lakini huyu wa pili inasemekana kuwa amemoa hapa hapa nyumbani Tanzania ambapo anafanya kazi kwa maana anaitumikia Young Africans, na picha zimesambaa zikimuonyesha Haruna Hakizimana Fazili Niyonzima akiwa na mrembo huyu, lakini pia zimemwonyesha mtu mwingine wa karibu kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga ni Juma Abduli Mnyamani au captain msaidizi wa timu hiyo ambaye naye ameonekana kwenye hizo picha. Lakini cha ajabu, baada ya taarifa hizo kuzungumzwa huku na kule mpaka nchini kwao Rwanda, tumeweza kusikia Clever Kazungu, msemaji wa klabu ya APR ya Rwanda, akisema alichokifanya Niyonzima sio kizuri, kwa sababu anatakiwa kama ameoa kweli basi achukue mke wake yule aliyeko kule na huyu aliyoko kwa waweze kuishi pamoja, asitengeneze gap ambayo inatofautisha mke mkubwa na mdogo. Lakini pia tumeweza kumsikia afisa habari wa klabu ya Yanga, tunamzungumzia Hassan Bumbuli, naye kama uongozi wa klabu ya Yanga ukimtakia heri kwa maana ya kuwa ndoa hii ambayo ameingia aweze kuishi vyema. Lakini cha kushangaza mchana wa leo Haruna Hakizimana Fazili Niyonzima akifanya mahojiano na kituo cha redio cha East Africa Radio kwenye Kipenga Extra ameweza kukana kuwa picha zinazosambana kumuonyesha kuwa ameoa sio yeye, na yeye ameziona kama ambavyo watu wengine wameziona. Kweli haya ni maneno ya Haruna Fazili Hakizimana Niyonzima ambaye ameyazungumza. Nini tafsiri ya hili? Bado kuna giza nene kujua kwamba kweli Haruna hajaoa, kweli Haruna ameoa. Lakini pia twende tukamsikilize yeye mwenyewe akikanusha, alafu tutakuja hapa kujua Juma kwa upande wa mtu ambaye tumemtazama yuko karibu kwenye hizi picha, Juma Abduli na yeye anazungumza nini? Na huyu ni Haruna Hakizimana Fazili Niyonzima akizungumza kupitia East Africa Radio.
Wanatakiwa kuelewa kwamba jambo lako unatakiwa kulitoa wewe kama wewe, sio watu wengine.
Mm. Super.
Umenielewa?
Mm.
Yaani naweza nikakwambia hizo picha hakuna anayejua ni picha za muda gani au ni picha zilitokea lini.
Okay. Mm.
Umenielewa? Na pia hizo picha ulivyozipata na mimi nimezipata hivyo pia.
Oh, kwa hiyo kwa kifupi bwana mashabiki walidaka ile wakatembea nayo, Yanga kuna baraka mzee wangu.
Sasa nyinyi ngoja.
Ya, kwa sababu mwisho wa siku watu waelewe, mimi ni Muislamu ambaye alhamdulillah
Ngoja. Eh.
Mm.
nimesoma kidogo dini yangu, umenielewa?
Mm. Mm.
Sidhani kama tunaruhusiwa kuoa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Umenielewa? Yaani unaweza ukaoa before.
Ah.
Ingawa inawezekana ukaoa jioni baada ya kuyaftari.
Sawa, lakini mimi siamini hivyo. Siku zote zilikuwa wapi mpaka uje uoe mwezi wa Ramadhani? Ina maana kuna kitu ambacho wewe unakihitaji katika huo mwezi wa Ramadhani.
Ala.
Utakuwa umekiolea.
Mm.
Umenielewa? Lakini kama ulikuwa, sidhani kama wewe mwanamke utakuwa umemuona ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwanza umemuona wapi?
Goza.
Okay.
Umenielewa?
Hebu tuyaache.
Mashabiki wa ngoja kwanza tuwaambie mashabiki basi, kwa sababu wengi wako na wanasema bwana pongezi Yanga wame
Au wale wanaopost post ndio tuambie zile hongera sio sahihi.
tuwaambie bwana porojo. Esi
Hata kama ni sahihi, lakini walitakiwa kupita kwangu.
Wasubiri waangalie kwanza kwako umeweka.
Walitakiwa kupita kwangu.
Okay.
nas
Mimi kiukweli nachukia mtu ambaye anaongelea maswali yangu bila mimi kuiongea
Mm.
Idhini yako mwenyewe.
mwenyewe.
Utakuwa mm.
Hata waandishi wa habari mimi wananijua. Mimi niko mtu mmoja ambaye naenda direct.
Hapa. Mm.
Okay.
Ukiongea kitu ambacho sijakwambia au sijakupa ruhusa nacho, yani hazihivi kabisa mimi na wewe.
Mm.
Bwana, tumeweza kumsikiliza vyema Haruna Hakizimana Fazili Niyonzima akiweka bayana kuwa yeye ameziona hizi picha kama ambavyo sisi tumeziona. Lakini cha kushangaza, kwa nini hii taarifa ambavyo Haruna anaikanusha, lakini imekuwa kubwa sana, kwa maana media zote kubwa nchini Tanzania na hata nchini Rwanda zimeripoti taarifa hii, lakini yeye anakanusha kuwa ameziona hizi picha na hajui ni za mwaka gani kama ambavyo sisi tumeziona. Je, maneno ya Haruna Niyonzima yako sahihi au kuna kitu hapa anatuchezesha akili zetu? Na hapa sasa tutafute mtu ambaye anaweza akatuthibitishia, kwa sababu kila pande wamezungumza yao na wakimtakia heri. Kwa upande wa Juma Abduli, yeye ambaye ameonekana kama best man kwenye hii picha ambayo anaonekana Haruna yuko na bidada, lakini pia pembeni kuna mwanadada pembeni, lakini kulia kwa Haruna ndiyo tunamuona Juma Abduli. Juma Abduli yeye tumeweza kumtafuta na tumefanya jitihada za dhati kumtafuta Juma Abduli, lakini pia tukiishia hapo, tumeendelea kuwatafuta wachezaji wengine wa klabu ya Yanga ambao ni wachezaji wenza wa Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima, nao simu zao hakuna hata mchezaji mmoja ambaye ameweza kupokea, kwa maana tulikuwa tunaamini inawezekana wao walikuwa sehemu ya tukio hili, japo tunafahamu sasa hivi matukio yanaendeshwa kwa idadi ndogo sana ya watu ambao wanahudhuria, na hilo ni Haruna Hakizimana Niyonzima. Tusubiri kujua ukweli uko wapi, kaongeza jiko ama hajaongeza. Yeye kakataa, lakini taarifa kubwa au ukubwa wa taarifa ambao ulikuwa umeenea unaonyesha kabisa kwamba Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima ameoa, kaamua kumkana mke wake katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni jambo la kujiuliza. Wewe una maoni gani juu ya hiki ambacho amekizungumza Haruna Niyonzima? Naam, hakika tukiachana na ya Haruna Fadhili Hakizimana Niyonzima, tutue kule barani Ulaya ambako jana taarifa zilitoka kuwa ligi ya Ufaransa rasmi imefutwa na haitakuwepo, kwa maana msimu wa ligi 2019 2020 haupo tena, jambo ambalo limeanza kutoa maswali mengi sana. Je, ligi zingine nne zilizobakia, zile ligi tano bora barani Ulaya zimebakia Bundesliga ambayo tunafahamu kuwa ilitangazwa kwamba itarejea Mei 9, lakini pia pale nchini Hispania tumeambiwa kuwa kuanzia Mei 4 wachezaji wameruhusiwa kufanya mazoezi mmoja mmoja, japo pia kurejea kwa ligi imekuwa gumzo zito. Pale nchini Uingereza tunafahamu kuwa wachezaji walikuwa wameanza, lakini kama klabu ya Arsenal baadhi ya wachezaji walikuwa wameanza mazoezi moja moja, na lakini bado ni giza nene kujua kwamba nini kitaenda kutokea. Sasa Hispania wao wameanza mazoezi, lakini pale nchini Ufaransa baada ya taarifa hiyo kutoka kwamba msimu huu umefutwa, rais wa klabu ya Paris Saint-Germain amesema wao bado wanafikiria jinsi gani ya kumaliza msimu huu, kwa maana ya kuwa wanahitaji kuendelea kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya ili kwa hatua zilizosalia, na kama itashindikana zaidi basi watatoka nje ya Ufaransa kucheza mechi zao ambazo zitakuwa zinawakabili za UEFA Champions League. Lakini pia bado shirikisho za vilabu ambavyo vinashiriki ligi 1 pale Ufaransa vina mkutano ambao unaenda kukutana, kwa maana ya kuwa bado hawakubali maamuzi ya serikali ambayo yamefuta ligi ya Ufaransa. Na hizo ndio taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kujiri, ambazo zina kiki kunako mitandaoni huko, lakini kwenye vyombo mbalimbali vya habari kote duniani. Na tukikuacha na Stay Home Challenge, mtazame wewe bidada. Je, wewe unaweza kufanya? Bana, hakika hizo ndo taarifa ambazo tumefanikiwa kukuandalia, na hiyo ndo Stay Home Challenge. Niite John Richard Mawa, niite kwa kuokoa muda na wakati, lakini pia na nguvu, niite Master Plan, mkali wa hizi mambo za kisports. Nyuma ya kamera ni Jizi Mnyama. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kiburudani pamoja na kimichezo ambazo tunakuwekea kila uchao. Bye bye.
Mnyama asiyeliwa malizia.